Bana, kuna vitu vingi sana hadi sasa hivi ukiingia huko mtandaoni lazima ukutane navyo, lakini jambo hili limeleta gumzo kwa sababu kwa hapa Tanzania hatujawahi kushuhudia jambo kama hili hapa. Na jana moja kwa moja mida ya saa 12 jioni kuna taarifa tulipokea kama Wema Sepetu amepata msiba, na msiba huu ni wa Manunu. Manunu ni mbwa ambaye alijipatia umaarufu sana kuanzia kipindi cha mwaka 2020-2021 pale alipopotea, na baadaye moja kwa moja Wema Sepetu akamtangaza mtandaoni kwamba mbwa wake amepotea na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo Manunu amekuwa ni mbwa maarufu sana hapa Tanzania. Sasa Watanzania wengi walikuwa wanamfahamu huyu mbwa, lakini jana kwa bahati mbaya tumepata taarifa kwamba Manunu amefariki dunia. Ni jambo kikawaida kwa hapa Tanzania, ni jambo la kawaida sana, lakini kwa Wema Sepetu ni jambo kubwa sana, kwa sababu Wema Sepetu alikuwa anamchukulia Manunu kama ni kiumbe chake cha karibu sana. Sasa bana, kwa bahati mbaya sana jana amefariki, na tumeona namna ambavyo wasanii pamoja na marafiki wa Wema Sepetu wamejikusanya kwa pamoja na moja kwa moja wameenda nyumbani kwa Wema Sepetu kumpa pole, na kuna hizi hapa video utaona namna ambavyo msiba huu umeanza kuanzia jana usiku. Kuna watu wengi wameenda pale nyumbani na wana act kama msiba wa mwanadamu kabisa. Watu wengi wanasema hili jambo kwa hapa Tanzania hatujawahi kuona kwamba mtu anafanya msiba wa mbwa, lakini Wema Sepetu anakuwa mtu wa kwanza kabisa hapa Tanzania kufanya msiba mkubwa kabisa. Na leo sasa sijajua itakuwaje. Kuna video mbalimbali ambazo hadi sasa hivi mtandaoni zinaenea. Wasanii wameanza kujikusanya taratibu na kwenda nyumbani kwa Wema Sepetu. Kuna hii hapa video inamuonesha huyu jamaa anaitwa Petimani, lakini pia kuna huyu dada mwingine anaitwa Shamsa Ford. Shamsa Ford moja kwa moja amehudhuria pia kwenye msiba wa Manunu hapa kwa Wema Sepetu. Watu wengi wanasema jambo hili hatujawahi kuliona kabla. Nikushukuru sana. Hapo chini andika any comment kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa, na utaniambia kama utahudhuria pia kwenye msiba wa Manunu au itakuwaje. Nikushukuru sana, uwe na siku njema.